I want to welcome you to join the party.
John Mututho alikuwa katika chama cha TNA hapo jana na alishiriki katika mchujo wa chama hicho akitafuta kuhifadhi kiti chake cha ubunge. Na hii leo usuhuba wake na chama cha NARC ambacho kiko kwenye muungano wa Jubilee ulikuwa dhahiri. Hakuwa peke yake. Aliyekuwa mbunge wa Kinangop David Ngugi na waziri wa zamani Mutahi Kagwe pia walijiunga na NARC.
I was persuaded deeply by the 5 points Honorable Ngilu came up with, because that is what I've stood for. That is what I also believe in.
Ikizingatiwa kuwa mchujo wa TNA ulikamilika saa 3 usiku jana, je, kuna uwezekano kuwa wote hawa walivihama vyama vyao kabla ya saa 6 usiku na kujiunga na NARC? Masuala haya yameisababisha tume ya uchaguzi kutoa ilani kwa wanasiasa kuwa vyama vya kisiasa vifuate sheria ya uchaguzi inayosema kuwa wagombea wateuliwe siku 45 kabla ya uchaguzi kufanyika, ambapo ni jana. Ikiwa watu hawa hawakufanya hivyo kabla ya saa 6 usiku na tayari wamekabidhiwa vyeti vya kushiriki uchaguzi, hatima yao ni ipi?
Lazima uwe umepata hiyo tikiti kwa kupitia kura ya mchujo ambayo hiyo chama imefanya siku 45 kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo wale watu ambao wamepata vyeti baada ya saa 6 usiku jana, siku leo, ndio ni wanachama wa hivyo vyama vyao vipya, ndio jambo ambalo pia ni lazima litathminiwe, lakini hawawezi kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao.
Tume ya uchaguzi inasema kuwa mtu hawezi kuhama chama na kupewa cheti ya chama kingine baada ya makataa ya hapo jana usiku kukamilika. IEBC itathibitisha vipi kuwa hawa walikihama chama chao kabla ya makataa hayo kukamilika?
Zile siku ambazo imesema itakuwa inapokea stakabadhi kutoka wagombeaji, hayo ni baadhi ya yale mambo ya IEBC itakuwa inaangalia kwamba ulifanyiwa ama ulichaguliwa kupitia kura ya mchujo ambayo ilifanywa na chama chako siku 45 kabla ya uchaguzi mkuu, na kwamba wewe ulikuwa mwanachama wa hicho chama siku 45 kabla ya huo uchaguzi mkuu.
Je, ni rahisi vipi mtu kusema kuwa alikihama chama chake kabla ya saa 6 usiku?
Ile njia halali kabisa, ile njia mwafaka ya kugura kutoka chama kimoja hadi kingine ni kwa njia ya kujiuzulu na kukiandikia hicho chama chako na kukieleza kwamba itimiapo siku 30 basi utakuwa umekihama.
Na ikiwa mtu alibashiri shida na kujisajili katika vyama viwili ili akikosa kimoja awe alishasajiliwa kwa kingine, mambo yatakuwa vipi?
Kupitia sheria ama kwa mujibu wa sheria itakuwa pia ni hatia kwamba ulikuwa mwanachama wa chama kimoja, lakini mienendo yako, tabia zako ni zinaashiria kwamba wewe ni mwanachama wa chama kingine.
Vyama vyote vikisisitiza kuwa vilikamilisha uteuzi wa hapo jana, IEBC inaonya kuwa haitakubali matokeo yoyote ya uteuzi uliofanywa baada ya jana usiku. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.